Yes, kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Profesa Dr. Bishop Kaengela. Ninasimamia kanisa Dar es Salaam. Leo nina ujumbe ambao nataka nishare na wewe na ninatamani ujumbe huu uweze kushare na wengine. Leo nitakuwa nazungumzia kipengele kimoja makini sana kinahusu tatizo la single mother. Tatizo hili la single mother. Kwa nini single mother wameongezeka sana? Kwa nini tatizo hili limeonekana kushamiri? Unajua single mother wengi ukionana nao wanakwambia mimi nimeamua kuwa single, nimeamua kuwa single. Lakini nataka nikwambie chanzo cha hili tatizo. Chanzo cha tatizo la single mother hususan Tanzania na Afrika kwa ujumla ni kwamba mtu anafika hatua ya kuamua kuwa single mother. Wakati mwingine sio kwamba anapenda kuwa single, ni kwamba amekosa wa kumuoa. Nisikilizeni vizuri. Tatizo au chanzo cha tatizo hili la single mother kuwa wengi sasa hivi Tanzania na Afrika kwa ujumla na hata Ulaya kule ni kwamba kitendo cha wanawake kufundishwa mafundisho potofu ya kuaminishwa kwamba akienda kuwa mke wa pili au wa tatu ni dhambi. Hicho kitendo kimesababisha tatizo hili la single mother wengi. Anaamini kwamba akienda kuwa mke wa pili au wa tatu atakuwa amemkosea Mungu. Akienda kuwa mke wa pili au wa tatu atakuwa anaharibu ndoa ya mwenzake. Lakini ukisoma Biblia toka mwanzo, mwanamke hakuwahi kukatazwa kuwa mke wa pili au wa tatu. Mwanamke alikatazwa kuwa na waume zaidi ya mmoja. Mwanaume hajakatazwa kuwa na wake zaidi ya mmoja. Mwanaume alikatazwa kutembea na mke wa mtu mwingine. Kwa hiyo hili tatizo la single mother hapa Tanzania, nataka niwaambie chanzo chake ni kwa sababu madhehebu mengi yamewazuia kuolewa kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu, na yamewazuia kwa kutumia mafundisho potofu. Wanajenga hoja na misingi kwenye maandiko ambayo hayamaanishi wanachosema. Kwa mfano, utasikia mtu anakuambia ukienda kuwa mke wa pili au wa tatu utakuwa umetenda dhambi. Sasa ukimuuliza hiyo hoja kwenye Biblia inatoka wapi, huwezi kuikuta. Lakini mwanamke anaaminishwa hivyo, anaamini kwamba nikienda kuwa mke wa pili au wa tatu ni dhambi. Lakini kwenye Biblia unaona hakuna aliyewahi kuambiwa kwamba ukienda kuwa mke wa pili au wa tatu ni dhambi. Kwa hiyo tatizo la single mother Tanzania ni kwa sababu mafundisho manyonge ya kuwalazimisha wanaume kuwa na mke mmoja na kuwalazimisha wanawake kubaki single wasiwe tayari kwenda kuolewa yamefundishwa sana na watu wengi wameaminishwa uongo huo. Na hivyo ninapenda kutoa ushauri kina mama ambao bado hamjaathiriwa na mafundisho manyonge, nataka muelewe kwamba una haki ya kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu na mbinguni kaenda. Hakuna sheria inayomkataza Mkristo kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu. Sheria inamkataza Mkristo mwanamke kuwa na waume zaidi ya mmoja, na hakuna sheria inayomkataza mwanaume kuwa na wake zaidi ya mmoja. Sheria iliyopo inamkataza mwanaume kuchukua mke wa mtu mwingine. Sijui kama nimeeleweka. Ujumbe uwafikie masingo mother Tanzania. Msiendelee kukubali kufungwa na mapokeo ambayo sio ya kibibilia. Namba yangu ya simu kama nataka kuuliza swali ni 0759987930 na 0763359745. Kama una swali uliza, mimi nitakujibu muda wowote.